Hapana. Kitale ana goli ngapi?
Tale nani?
Mbona mnacheka?
Tale nani?
Kitale ana goli ngapi?
Musa.
Mchezaji wa ligi kuu.
Ndio mjue kuna watumishi hewa ambao watu mnashindwa kuwaandika. Mna mungunya mungunya maneno.
Okay.
Kitale anaburuzwa na Ibra Bacca. Kitale assist ana, goli ana.
Au SGR. Au unazungumzia SGR au?
Yupo EFM. Dube kafunga goli lake. Amuulizi, yaani mnajifahamu mnazunguka. Dube goli lake la 4 leo. Goli lake hamna penalty. Hamna bado goli moja amfikie bouncer. Mdogo mdogo bila penalty. Dube anasogea.
Ali, huu ni mpango wa mwalimu pengine kila mchezaji ambaye anapata nafasi aweze kufunga. Ni kwamba Young Africa wamtegemee mshambuliaji tu hivi sasa kwenye upande wa kupata magoli.
Hamna timu yoyote duniani lazima imtegemee striker wake. Nilikuwa nazungumza hapa na Profesa Pacome, nafasi moja ya mwisho kama mliiona vizuri ile. Akaniambia wakati anainua macho Mudathi alikuwepo, lakini akili yake ilikuwa anamwambia amtafute Prince Dube aweze kuwe. Kwa hiyo wakati anafikiria ndo akajikuta amepoteza ule mchezo. Maana yake timu hii inamsupport pia striker ambaye anacheza, mwana Prince Dube kwenye nafasi ya juu pale, aweze kufunga magoli mengi zaidi tuweze kupata matokeo mazuri.
Maji, mambo vipi?
Niambie. Safi kama semaje?
Bwana, hongera kwa ushindi wa leo. Goli 4, goli safi kabisa.
Goli?
Mchezo 4, goli safi kabisa.
Safi. Hamna penalty yani.
Kipi hasa mwalimu alikuwa anakihitaji? Maana mwanzo maneno alikuwa ni mengi.
Cha kwanza ni fitness. Ndio cha kwanza. Utimamu wa mwili kwa wachezaji. Hiyo ndio ilikuwa kipaumbele. Tunapokuwa tuko fit, maana yake tunaweza kushua kwenye mpira, tunaweza kupanda kwenda kushambulia. Hiyo ndio ilikuwa wimbo wake. Kwa hiyo fitness inavyozidi kupanda, inavyozidi kupanda, tunazidi kuwa bora na kuenjoy kwenye mpira wake.
Dube alihitaji kufunga mechi moja ili kumfungulia njia ya kuendelea na ufungaji.
Dube alihitaji kuja hapa KMC. Wala usiumunye mungunye maneno mdogo wangu.
Yaani KMC,
Hamna atakaye kupiga, wewe sema kwa uwazi kwamba Dube alihitaji kuja KMC kufunga. Basi.
utofauti wa KMC na kule mlipotoka ni upi?
Sasa hiyo ndio utafute wewe, si mwandishi, fanya tafiti.
Wewe ndo umeniambia, mimi sijui kama shida yake.
Mimi nimekwambia jibu langu. Dube alihitaji kuja hapa KMC Complex tupate magoli. Mengine fanya wewe kazi yako ya uandishi sasa.
Wewe unachomaanisha akirudi kule afunge.
Chambua sasa. Kachambue baba.
Hii imekaaje?
Mekaa kitaalamu. Gusa achia, twende kwao.
Twende kwao.
Sasa hivi tumeongeza gusa achia, twende kileleni.
Sasa kileleni ni pagumu kidogo.
Magumu wewe unaona kwa
Ndani ya misimu mitatu Yanga alikuwa ameshazoea kuiona ikimaliza mwaka ikiwa kileleni. Hiyo nafasi unaona vipi?
wapinzani wanaimarika pia shekhe. Ingekuwa sisi tunachukua ubingwa tu ongoza, hapana. Wapinzani wanaimarika, ndio maana sisi tunaongoza, tunaongeza ubora wetu. Yaani sisi tuendelee kuchukua ubingwa, hatuwezi kuwa na standard ya mwaka jana. Lazima tuongeze ubora, tuongeze ubora, tuendelee kuja juu. Kwa hiyo wapinzani wameimarika, wanafanya vizuri na sisi tunafanya vizuri, tunaelekea juu.
Tunapowataja wafungaji bora sasa hivi msimu huu kwenye klabu yenu, Bacca na Dube wamelingana kwa mabao. Ibrahim Bacca nini hasa anakifanya katika kiwanja cha mazoezi, katika dead balls, mipira iliyokufa, kona, amekuwa bora sana msimu huu.
Kwa hiyo tumpongeze analyst wetu Mpo, tumpongeze pia kocha wetu kwa maana ya Ramovic. Hizi ni training maalum huwa zinafanyika kwenye set pieces kwa ajili ya kutengeneza magoli. We all know football inaweza kunyima magoli kwenye kucheza, kaogea magoli kwenye set play. Kwa hiyo tumpongeze sana analyst wetu, amekuja na version tofauti tofauti na Bacca amekuwa akinufaika nazo. Kuna siku pia atafunga Bakari, atafunga Diki, atafunga Boka, lakini kwa sasa hivi anufaika nazo zaidi Bacca.
Mnaelekea Dodoma kama
Yes, tunaondoka Dodoma, timu inaondoka kesho kuelekea Dodoma kwa treni, lakini mashabiki wa Young Africans kwa hapa Dar es Salaam ambao tutaondoka kwa mabasi. Sisi tutaondoka tarehe 24 usiku saa 3 kamili usiku makao makuu. Nyie Crown tunawakaribisha mje pale na gari lenu ile mkae nyuma tukale Christmas vizuri kabisa Dodoma.
ile kauli uliosema mnataka kushinda back to back kabla ya mchezo wa TP Mazembe mwimarike zaidi, ina maana gani?
Ina maana ya kutengeneza confidence, kutengeneza maelewano ya timu. Tukishinda mechi ya Dodoma, inshallah tukishinda pia mechi ya Fountain Gate, tutakwenda mechi ya Mazembe tukiwa tumeshaelewana. Timu inapokuwa ina kocha mpya, ina falsafa mpya, alafu inakosa matokeo, pressure inakuwa kubwa. Sasa hivi tunavyoshinda, maana wakirudi kwenye uwanja wa mazoezi, kocha anaangalia pattern zake, tuboreshe hapa, tutaendelea kufunga, tuboreshe hapa, tutaendelea kufunga. Na wachezaji wanaanza kuamini kwamba hichi ambacho mwalimu anasema kweli kina manufaa. Lakini ukiwa unasema alafu timu haishindi, maana yake hata players wanaanza kuona wanacheza kwa wasiwasi. Lakini ukiwa unafundisha, unakuja kinatokea, Watu wanapata confidence, okay, kumbe inawezekana kupata matokeo kwa hichi ambacho mwalimu anatupa. Kwa hiyo tukishinda michezo minne inshallah, mechi ya Mazembe hapa Dar es Salaam tutakuja na moto tofauti kabisa ndugu yangu.
Kama kuna shida yoyote kwa Israel Mwenda tangu kusajiliwa kwake, kwa nini hatumuoni katika uwanja wa mchezo?
Kwa sababu anatakiwa adapt intensity ya timu kwenye uwanja wa mazoezi.
Ana wiki mbili sasa.
Yes, hata akiwa na mwezi lazima kwanza ufit kwenye kasi ya wenzako walipo. Walipotoka alipotoka, hatujui alikuwaje, sisi tunaangalia kasi yetu, grafu yetu iko wapi na yeye iko wapi. Cha kwanza afike hapo, tuendelee. Sasa hivi it's not about quality. Kocha kila siku anasema it's not about quality, it's about team, na team unaifuata kwa kuwa timamu. Kwa hiyo tukikuchukua, unafanya mazoezi, unaingia kwenye timu.
Kitendo cha Kibwana Shomari mashabiki kumuimba Chief Kingalu na kumkabidhi fedha leo.
Zaidi ya milioni 3 zile. Zaidi ya milioni 3 kama na laki 6 nafikiri.
Kamwe alizozikunja kunja pale.
Tumehesabu shekhe. Zaidi ya milioni 3 na laki 6. Kama kuna mtu yote anamdai Kibwana hela isiyozidi milioni 3, leo ndio siku ya kulipwa.
Hii ina maana gani kwake?
Mashabiki wa Young Africans wamempa heshima kubwa Kibwana kwa sababu kubwa moja tu, sio performance, ni kwa sababu ya uwezo wake wa kusurvive kwenye nyakati ngumu. Hakuwa na nafasi kabisa hivi karibuni, lakini amerudi, mwalimu amemwamini, amecheza kulia, amecheza kushoto, amecheza tena kulia na amecheza kwenye kiwango kizuri. Kwa hiyo tumpongeze bwana, shukrani.
Kamwe kwa kumalizia swali langu la mwisho ambalo umeongea sana mpaka limeanza kunitoka kidogo. Bwana, mchezo wa Dodoma ni mchezo maalum pengine ambao mashabiki wengi nimeona katika mitandao ya kijamii wamejiandaa kwenda kusherehekea kama Christmas.
Sisi sasa hivi hatuna sherehe yoyote Young Africans. Sasa hivi ni kazi kwanza. Sherehe tutaifanya baadaye inshallah.
Ile gusachio ulikuwa unaichezaje?
Tulia wewe ile. Gusa achia, twende kwao. Gusa achia, twende kwao. Hatari, ngoja tu. Ngoja, takoa.